Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na majibu ambayo CAF imeweza kuyatoa kuhusiana na kesi ambayo timu ya soka ya Sudani ya Al Merrikh iliweza kupeleka malalamiko kwamba kuna wachezaji wake 8 ambao waliweza kupimwa COVID-19 na kuthibitika kuwa na corona, ambapo mchezo huo ulihusisha klabu ya soka ya Al Merrikh kutokea nchini Sudani dhidi ya Simba Sports Club katika dimba la Mkapa, na mchezo uliweza kumalizika kwa timu ya soka ya Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa goli 3-0, ambapo tuliweza kushuhudia magoli ya Simba yalipatikana kwa Luis Jose Miquissone, mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala na Chris Kope Mutshimba Mugalu. Lakini kwa upande mwingine, baada ya mchezo kumalizika na kikosi cha Al Merrikh kurudi nchini Sudani, basi kiliweza kupeleka malalamiko kwamba wachezaji wake 8 ambao walikutwa na corona, basi vipimo hivyo havikuwa halali, na tulishuhudia baadhi ya barua ziliweza kutrendi zikionyesha kwamba kikosi cha Al Merrikh kiliweza kupeleka malalamiko hayo. Lakini fahamu kwamba vipimo vya corona huaga vinapimwa na madaktari kutoka CAF. Kwa hiyo kama kuna kosa lolote lingegundulika, basi CAF ndio waliokuwa na makosa na sio timu ya soka ya Simba. Sasa fahamu, baada ya Al Merrikh kupeleka mashtaka hayo, basi siku ya leo CAF wameweza kutoa majibu na kusema kwamba hamna hujuma yoyote ile iliyofanyika katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Merrikh. Nafahamu CAF wametoa majibu kuhusu tuhuma za Al Merrikh kudai kuwa Simba iliwafanyia hujuma wachezaji wao kuwa wana corona na kushindwa kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi yao March 16, 2021 uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Simba ilishinda 3-0. CAF wamesema vyeti ni halali na hakukuwa na hujuma zozote. Kwa hiyo siku ya leo utata umeweza kumalizika. Kwa hiyo ifahamike kwamba Simba waliweza kuchukua pointi 3 halali dhidi ya Al Merrikh. Kwa hiyo ile tetesi ilikuwa ikisema kwamba Simba atapokonywa pointi, basi hamna kupokonywa tena pointi, na siku ya leo CAF wameweza kutoa majibu. Unavyoambiwa wameweza kuposti barua moja ya majibu ya Kiingereza, ambapo barua hiyo wameweza kuwatumia Al Merrikh na kuambia kwamba Simba Sports Club hamna mchezaji yoyote, hamna mchezaji ambaye alikuwa hana corona. Kama vipimo vinaonyesha, basi ndio hivyo hivyo na majibu yalikuwa sahihi. Kwa hiyo Simba kwa upande mwingine sasa wameweza kuchukua pointi 3 halali kutoka kwa Al Merrikh. Ifahamike Simba kwa sasa ndio vinara wa kundi A katika ligi ya mabingwa barani Afrika, wakiwa wamecheza michezo minne, basi wameweza kuvuna alama 10, na tunashuhudia Simba ndiyo timu ambayo mpaka muda huu tunavyoongea haijaruhusu goli lake kutikiswa, yani kufungwa goli hata moja haijaruhusu. Tulishuhudia mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya AS Vita Congo na Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Baada ya hapo Simba wakaja nchini Tanzania kucheza na Al Ahly na Simba wakaibuka na ushindi wa goli 1-0. Lakini mchezo uliofuatia Simba walienda kucheza Sudani dhidi ya Al Merrikh na Simba waliweza kutoa sare ya 0-0. Kisha baada ya hapo mchezo uliofuatia Simba walicheza jijini Dar es Salaam dhidi ya Al Merrikh na mchezo huo tuliona Simba waliweza kucheza bila mashabiki, lakini Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0, na ndipo hapo tuliposhuhudia Al Merrikh waliweza kutoa lawama kwamba wameweza kufanyiwa hujuma na Simba Sports Club, lakini majibu ndo hayo yameweza kutoka na CAF wameweza kuthibitisha kwamba vipimo vilikuwa ni halali, hamna mchezaji ambaye amezulumiwa ama hamna mchezaji yoyote yule ambaye alipimwa kama alikutwa na corona, basi ndo hivyo alikuwa na corona na sio kwamba kuna figisu ziliweza kufanyika, hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa sasa Simba mchezo wanaojiandaa nao ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya AS Vita, ambapo mchezo huo utafanyika Jumamosi tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2021, na Simba wanahitaji alama moja ili kufuzu hatua inayofuatia, kwa sababu ukiangalia Simba ndio vinara wa kundi A wakiwa na alama 10, lakini nafasi ya pili inakamatwa na Al Ahly, wao wana pointi 7. Kwa hiyo tukiangalia hizo 7, kabakiza michezo miwili, akibahatika kushinda michezo miwili basi atafikisha alama 13. Kwa hiyo Simba akipoteza michezo yake miwili Simba hataenda. Lakini tuje kwa AS Vita. AS Vita yeye ana alama 4 na amebakiza michezo miwili. Kwa hiyo ina maana kwamba AS Vita akiweza kushinda michezo yake yote miwili aliyobakia, basi atafika alama 10 ambazo ndizo Simba wanazo sasa hivi, na kama ikitokea Simba akapoteza michezo yake miwili, basi Simba atatoka.
Na AS Vita atakwenda. Kwa hiyo Simba anahitaji kupata alama moja, ambapo akipata alama hiyo moja atakuwa amefikisha alama 11. Kwa hiyo hata AS Vita ashinde michezo yake yote iliyobakia, basi hatokwenda popote. Lakini fahamu mchezo utakaoikutanisha Simba dhidi ya AS Vita utafanyika Dar es Salaam, na Simba wanahitaji kupata ushindi ili waweze kufuzu hatua inayofuatia, na baada ya hapo wataenda kumalizia mchezo wao wa mwisho wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly, na mchezo huo utafanyika kule Cairo, Misri tarehe 9. Kwa hiyo Simba wanahitaji kufanya vizuri chini ya kocha Didier Gomes Da Rosa. Tunakumbusha tu tokea kocha Didier Gomes Da Rosa ajiunge na kikosi cha Simba hajapoteza mchezo wowote. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaongelea vipi majibu yaliyotolewa CAF kuhusiana na Simba kutokukutwa na hujuma yoyote ile, na CAF wameweza kuthibitisha hilo. Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.